Yetu ya taifa imecheza ikiwa na wachezaji wengi, sura mpya zinaonekana, na mwendelezo ama mwanzo mzuri wa ushindi wa goli 3.
Yeah.
Hii inatupa picha gani sisi kama Watanzania kuelekea kwenye michuano tofauti tofauti?
Unajua kwanza lazima tuwe tunayategemea mabadiliko, tunategemea progress, na mimi nimeona progress nzuri kwamba kwa mara ya kwanza Taifa Stars ina wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, even though sio katika yale madaraja ambayo ni makubwa, but still ni level ambayo ni bora na imeadvance kuliko hii ya kwetu hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Cha msingi tu ambacho mimi nilikuwa napenda kukiona, na hili labda mimi nitalianzia kwa mashabiki. Moja kati ya watu ambao tumekuwa tuna negative attitude kwa baadhi ya vitu ni sisi mashabiki wa Kitanzania, na kwa kiasi kikubwa bado tunaendeshwa sana na hisia za kusupport hizi timu zetu kubwa za Kariakoo, to the extent kwamba tunaweza tukawa too critical kwa hawa vijana ambao wamekuja kucheza. We need to understand kwamba sio rahisi, haitakuwa rahisi kwa sababu si kitu cha siku moja, na wala tusi, yani tuwe na matarajio realistically kwamba hawa ni watu ambao wamekuja kwanza, tuelewe wametoka nje ya comfort zone zao, mahali ambako wamezoea kucheza. Wakija hapa kuna chemistry ya kutengenezwa na teammates wao na wenzao na kuzoeana. Kwa hivyo tuwe wavumilivu kwa sababu Rome haikujengwa kwa siku moja. Otherwise ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilikuwa na yale yale ambayo unayategemea kutoka kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo mimi ningependa siku tuwe na ujasiri wa kuchezesha kikosi kama hiki kwenye competitive fixture.
Ya, na nimeona wadau wengi wakilalamika wakisema kwamba timu yetu imefanya vizuri, lakini waamuzi wetu bado wameendeleza mwendelezo ule ule wa yale ambayo walikuwa yanaonekana kwenye ligi katika mchezo wa jana. Jemedari, jana ulikuwa uwanjani. Kulikuwa na makosa hayo makubwa ya kusema kwamba waamuzi wetu pia jana waliteleza.
Bahati mbaya moja ilitokea, of course. Ukiangalia kwenye sorry, kwenye picha za marejeo ndo unaweza ukaiona kwamba it was a mistake, oversight ya mwamuzi.
Utaelewa vizuri.
Alidhani Metacha hakumgusa mchezaji wa Central African Republic, lakini kwenye ukweli ni kwamba ukirejea hivi unaona kwamba sio tu alimgusa, lakini yeye pia Metacha hakugusa mpira. Huo ndio ukweli, lakini ilikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa kidogo magumu, vision mwamuzi hakuwa nao ya moja kwa moja, na tunawahukumu sana kwa sababu sisi tunapata kurejea.
Hakugusa mpira.
Mimi nilikuwa kiwanjani pale, nilikuwa nimeona kama Metacha kagusa mpira. Baadaye ilivyokuja kurejewa kwenye picha ndo unaona kwamba bana, huyu mtu hakugusa mpira kabisa.
Mpira.
It was a mistake. Na actually mwamuzi huyo huyo baadaye alitoa penalty ambayo wa Tanzania pia walilalamikia wakiamini kwamba ilikuwa soft, na wa kwanza alikuwa ndugu yangu Sajigo kwenye kulalamika na kwamba bana, it was a soft penalty, yani mtu wa kuguswa sana kihivyo. Kanikumbusha mbali Msajigwa wakati tunacheza, kwa sababu Jigu alikuwa trekta, mwanaume yule. Kwa hiyo ile mimi nilikumbusha mbali sana, nilicheka sana.
Soft.
Yani nikaenda nyuma kwamba alipokuwa anacheza yeye ameingiza pale, ameona nini bwana.
Ila mtu sio lazima uvunjike ili iwe penalty.
Yeah, it was a penalty of course. Na hata Kim baadaye alikwenda naye alilalamika kuonekana kama sijui na nini, lakini mwisho wa siku it was a clear penalty na mwamuzi alishindwa kutoa moja akatoa ya pili na mazingira yalikuwa hivyo, lakini sio kwa kiwango cha kusema eti walishindwa kumudu game, walimudu game kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Inawezekana tumekutana na timu ambayo level zetu ni tofauti, lakini kila mmoja pia anaweza akazungumza lake kutokana na mechi hii ya kirafiki. Kiungo mkongwe, watu wanatamani kuona Stars hii sasa, kama ambavyo alitoka kuzungumza Jeff kwamba inafanikiwa kwenye level ya mashindano na sio mechi za kirafiki kama hivi ambavyo tunafurahisha tu macho yetu, tunafurahia viwango vya wachezaji wetu, lakini hakuna kokote ambako tunaelekea. Umepata kitu gani hasa mara baada ya kuitazama jana Stars na matarajio ni yapi hasa huko mbeleni?
Mwanzo mzuri siku zote unatengeneza mwisho mwema. Unaelewa? Kwa